Habari gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa Keo TV. Yericko Nyerere amewakumbusha wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo anasema ilikuwa ni hotuba ya Septemba 2 mwaka 2012 ambapo Mheshimiwa Mbowe alisema kwamba Chadema siyo mama yake. Na nukuu maneno ya Yericko Nyerere, anasema ujumbe maalum kwa wanachadema wanaoendelea kung'ang'ania ndani ya chama kilichopoteza dira au kilichokufa, wanajidanganya na kujilisha upepo eti chama kiko moyoni mwao. Hotuba hii iliishi miaka 13 tangu atoe hotuba hii Septemba 2 mwaka 2012 Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, na kusisitiza ondoka kwenye chama hicho, njoo Chaumma ufanye siasa zilizopevuka. Wanaharakati uchwala walichokizubaisha ukapoteza ndoto zako kisiasa, ndoto na matumaini ya Watanzania yako Chaumma, chama bora kuliko vyote nchini Tanzania. Anawaasa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo wapo Chadema na wamekosa matumaini. Na kuwekea hapo usikilize hotuba ya Mbowe baada ya miaka 13 kupita. Jina langu ndio KTV, tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Bye bye.
Ndugu zangu wa DMV, mimi kama mtumishi mkuu wa chama hiki, chama hiki si mama yangu wala chama hiki si baba yangu. Na pengine niweke msingi kwamba chama cha siasa ni fursa ya mawazo mbadala. Chama cha siasa ni muda wa kupata fikra kutoka upande wa pili, ni fursa ya kupambanisha hoja. Ninyi ambao ni wanachama wa Chadema leo, nina imani mko ndani ya Chadema leo kwa sababu kuna mambo fulani fulani mmeridhika nayo ndani ya Chadema. Na nawaomba sana, siku mtakapoona Chadema imepoteza mwelekeo, Chadema imeshindwa kutoa matumaini kwa Watanzania walio wengi, msifunge ndoa na chama hiki. Tokeni Chadema, tafuteni kweli na haki ndani ya chama kingine. Nazungumza maneno hayo kwa sababu ni uenda wazimu kufunga ndoa na chama cha siasa. Na maneno haya, ndugu zangu wa DMV, maneno haya muasisi wake hakuwa Mbowe. Muasisi wa kauli hizi alikuwa Mwalimu, baba wa taifa. Miaka ya mwisho ya uhai wa Mwalimu, baba wa taifa, alipoanza kuona Chama cha Mapinduzi kimekosa na kimepoteza mwelekeo, Mwalimu alizungumza maneno yafuatayo: Tulianzisha CCM kwa sababu tulikuwa tuna malengo maalum. Tuliunganisha Watanzania kwa sababu walikuwa wana malengo maalum. Na tulimuondoa mkoloni wakati wa tano kwa sababu vyama vya siasa viliwaunganisha wananchi ambao walikosa fursa ndani ya utawala wa kikoloni. Mwalimu aliendelea kusema kwamba CCM ya leo sio CCM tuliyoiasisi. Imepoteza misingi ya CCM tuliyoipigania. Na Mwalimu akamalizia kwa kusema CCM sio mama yangu wala CCM sio baba yangu. Kama imepoteza malengo yaliyokuwa yamekusudiwa, sina sababu ya kuing'ang'ania, nitaiacha. Achelea kusema kama marehemu baba wa taifa angekuwa hai leo, siamini kwamba bado angekuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania wa DMV, vyama vya siasa ni vyombo vya uchaguzi, ni fursa ya uongozi. Rai yangu kwenu mlio ndani ya Chama cha Mapinduzi, mlio Chadema, hivi vyama vya siasa visitugombanishe. Tuelewe kwamba tuna jukumu la kutanguliza Utanzania wetu. Tuelewe kwamba sisi wote ni ndugu. Jamii ya Watanzania ilikuwepo kabla ya CCM.
Jamii ya Watanzania ilikuwepo kabla ya CUF, jamii ya Watanzania ilikuwepo kabla ya Chadema.